Hello everyone. Sasa hapa nimekuja kwa upole na sitaki muda nikasirishe. Sijakuja na ile kitabu ya ambayo nimeandika yale maneno wale wanabishana na Dave. Kitabu yenu nimewacha kwa wardrobe na sitawafungua leo. Lakini sasa nitabidi tu niulize tu swali zingine hapa. Wengine wananiambia niachane na Nita. Mimi sina haja ya kubembeleza mwenda wazimu. Hiyo siwezi bembeleza. Kwanza ya pili, mtu anasema nimwache. Kwani niko na yeye? Ako kwake. Na nyumba yake inakaa kama studio ya Dave. Nimeona fan mwingine amesema hapo. Amesema ukweli kabisa. Studio ya Dave hiyo ka single room ndio si bed sitter. Ndio inakaa kama studio ya Sina Dave hiyo nyumba yake. So mimi sina ubaya. Kitu imenikasirisha, anaita jina langu. That's the most dangerous part of it. Okay, that was not my topic. If you're watching this video for the first time, kindly do so subscribe. Unajua huyu mzee anajiita Baba Kafue. Ni mzee ambaye ako na kiherehere mingi sana. Ako na kiherehere na let me tell you, this is why I don't want people to abuse Dave wala waongelelee Dave vibaya. Sitaki na nikikuona, hey, hiyo sasa utachokoza, utatoa nyoka pangoni. Oh, Sina Dave, wacha nikwambie. Unajua huyu mzee alikuwa na kiherehere sana, na ungekuwa mtu ambaye anakasirika haraka ungemwacha. Na Fred pia angekuwa mtu anakasirika haraka angeacha huyo mzee atapambana na kutafuta huyo bibi yake. Unajua sijai toa video ya huyu Baba Kafue tangu Dave aanze nini yake. Ile tu nilitoa ile siku nilisikia mtu akisema ati Dave ana act. Hiyo ndio siku nilitoa hiyo video. Lakini kusema kweli Dave anafanya kazi safi kabisa. Dave anafanya kazi ya maana kabisa. Ndio maana nikisikia mtu anasema Dave is acting, yani ni kama anashika kidonda ya mtu. Unajua hao Dave amependwa, Dave amependwa naturally. Dave amependwa naturally. Dave amependwa naturally. Sasa kama unakuja hapa unatuambia Dave is acting, hiyo ndio kitu sitakangi kabisa. Kusema kweli huyu mzee ni mzee ambaye ana kelele sana. Ana kelele na walking style. Anatembea, ushaona inaitwa nini? Giraffe. Ushaona vile giraffe anatembea? Bas sasa hapo. So huyu mzee anasema anataka bibi yake, hataki mchezo, anataka bibi yake. Najua anaongelelea nani, sijui anauliza nani bibi yake. Unajua that's abusive word. Ukiongea maneno kama hiyo karibu na Sina Dave na DCI Fred, unawaambia unataka bibi yako. Are you mad? Nimekubali ulipenda bibi yako. Na sio kipenda kwako bibi haipotee. Sasa sio pia vizuri kukuwe na kiherehere na rakaraka za kijinga. Wewe umejua Champeli tafuta mwezi mingapi? Wewe bibi yako anataka apotee leo na atafutwe leo. Hiyo kesi hata ungoja kule police station na kunya hata ungefikia mahali umefika. Unadhani kupata criminal, kutrack criminal, how upate criminal, how much do you think someone is using? Tracking only someone. Tracking. Ama tracking bwana. Do you know the meaning of tracking? And tracking need we only allowed to track criminals. You cannot just track someone hivi hivi. So mimi nasema hivi mzee, wewe kama unasaidiwa, mimi sijaiona Dave akifail, amefail kama anafuatilia mambo ya mtu. Kama atafuta mwenye amepotea, sijaiona Dave akifail. Sijaona hata Mark akifail. Anafuatilia, anafuatilia hadi mwishowe anaenda anapata mwenye anataka. So tuache fitina mzee. Lazima tuache fitina. Wacha DCI afanye kazi yake. Wewe ulikuwa DCI, nimekubali yes, na ulisa retire. Sasa hiyo kama uko na experience gani ambayo unaweza tafuta na bibi yako hadi upate, ni sawa. Lakini sitaki pia kusikia Dave analilia mafuta. Wewe ndio unafaa ufuel hiyo gari. Wewe mwenyewe. Hata kama utawachinjia kuku, lakini fuel la gari lazima ufanye fuel. Sasa So mzee lazima tulie. Kama kuna uwezo, kama singekuwa Senior Dave, hata hiyo kesi haingefika saa hii mahali iko saa hii. Imefika mbali sana, saa hii wako karibu kupata huyu mama. Sasa usilete fujo, mwenye ataona hii video atumie huyo mzee. Kama ni ex DCI, na let him apply that ex DCI. Ajui, manake amejua venye ni investigation na uwanga inafanywa. Investigation inafanywa na bangi. Inafanywa kikutaratibu, step by step. Na watu wanapitia mengi wakati wanafanya investigation. So mzee Baba Kafue, can you just shut the fuck up na utafute bibi yako mdogo. Usidhubutu kuacha huyo bibi nje, maanake ukimwacha nje atakuja kukumaliza. Atakuaia watu wakuja kuchukua hapo, atatembea. Maanake nisikia alikuwa anasema anataka kutafuta ile dawa ukipuliziwa unaisha nguvu. Hiyo ndio utawekewa ukimwacha nje. Sasa huyo mama apelekwe jela, alale huko. Na aende pa Kamiti direct. Hakuna mambo ya kupeleka court. That's attempt, that's a crime, a crime case. A crime case, wewe unaenda Kamiti.